Ni mzee wa kodi, mzee wa kutoa kodi kwenye masuala ya kandanda, lakini leo nimetoka kwa Kisugu naye akasema yeye ndio mzee wa kodi kweli kweli, hiyo wengine mnapita pita tu, na akasema kushaona hali ya hewa hivi amtoboi.
Yeye ndo kasema.
Yeah.
Kwanza niwaambie na niwatahadharishe wale wote mashabiki wa Simba ambao mnaamini hali ya hewa hii ni salama kwenu na afya zenu. Si kweli. Hii hali ya hewa tulionayo ni neema tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tuna muda mrefu tunapokea mvua. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa Yanga hii, Yanga ambayo inalindwa na ina kikosi bora na inaishi malezi bora, Yanga hii inayotufanya sisi kuwa na afya zetu njema, hatuna matatizo katika afya zetu. Hii Yanga hii inapambana kote kote. Ukimpeleka usiku anakupa adhabu, ukitupeleka kwenye jua kali, ukitupeleka kwenye matope. Kama uamini hilo, waulize wananchi wanaopatikana katika mkoa wa Mwanza, walienjoy, walifurahi. Tumecheza kwenye matope na tukawapiga na matope yao, tukawacharaza goli 3. Singida Big, Singida Black Star.
Black Star.
Umeona tumefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mvua ikija tunaweka, liwe jua tunachapa, iwe usiku tutaweka, labda ngoma inyeshe iwe kubwa sana mchezo uahirishwe, ila hata ikiwa usiku labda na usiku umeme ukatike, vinginevyo sisi tunakupigeni vile vile kama tulivyokupigeni tarehe 5.
Mwalimu Miguel Gamondi alisikia swala la Simba wanataka waje kulipa kisasi, lakini aliposikia hivyo amesema kwamba wakija kwa kutaka kulipa kisasi wataumia zaidi.
Mwalimu ametoa kodi hapo, password amefichua kidogo. Lakini anyway, mwalimu Miguel Gamondi ni mtu ambaye ana huruma sana. Na huruma yake anawaonea huruma wale ambao wamekuwa wakipata tabu katika nafsi zao, mashabiki wa Simba. Kuna wengine wamekuwa wakipoteza fahamu, wakizimia. Sasa anawatahadharisha ili wasije wakaleta athari kwa wale wote ambao wamekuwa wanapokea matokeo, wanapata mishtuko, wanazimia. Amewatahadharisha wasiingie na hilo jambo la kutaka kulipa kisasi. Hiyo ni ile kwamba unakuwa una pressure kutaka kwenda ukashinde na wewe goli 5. Baadaye sasa ile pressure yako inawakuta watu wamekaa hawana hata pressure. Wanajua kabisa kama wanacheza na Ihefu, wanaona kama wanacheza kama na Singida Bigi, wanakupiga tu tena tunapiga pale pale. Tena mkija hivyo mimi natamani mje hivyo ili tukupigeni zingine 5. Ndio na zitafika msipokuwa makini.
Lakini niliona mashabiki wa Simba wanasema kama refa akiwa Kayoko sisi hatuji uwanjani. Kayoko ana shida gani kwani na Simba Sports Club? Kayoko huyo ambaye amechezesha mechi dhidi ya Azam ikatoka sare ya 1-1 kule Mwanza, leo hii wana Simba wanasema Kayoko hawamtaki.
Hawamtaki wao ndo wanapanga. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu wanatakiwa waangalie focus. Focus kuiangalia timu yako. Wewe umtaki Kayoko, ulifunga goli gani wewe likakataliwa? Na licha ya hivyo, huyo huyo Kayoko ndio aliyesababisha Azam wakanyimwa penalti takriban 2. Penalti zote zimetokea upande wa Kipre Junior, mchezaji wa Azam. Huyo huyo Kayoko akiwa anawalinda nyinyi. Kama angezifunika katenda haki ingekuwaje? Leo hii mnamuona Kayoko hafai. Ila tu niwaambie kwamba ukweli ni kwamba katika nchi hii mimi ni wawili tu ambao nawakubali zaidi, japokuwa sio kwa maana wengine siwakubali, lakini akiwepo Kayoko, akiwepo Arajiga, ni marefali, ni waamuzi ambao wanatenda haki sana na wako serious na kazi yao. Wewe unamtaka nani? Nenda Kenya kalete marefali au kamchukue yule mwizi aliyetubia goli letu sisi Yanga wakati tunampiga Mamelodi, kamlete mwizi yule achezeshe uone kama una hela za kumlipa wewe. Hey, wewe tulia hivyo hivyo, dawa ikuingie. Wewe timu yako mbovu. Timu yako mbovu.
Sasa Oruma na Jemedari Saidi kasema dabi hii inanuka rushwa. Pengine wewe utakuwa umelisikia. Rushwa, viongozi wanaowatumia miamala wachezaji wa timu fulani ili wapoteze mechi. Lakini dabi ya tano, Chama, Inonga, Manula walikutwa na hatia kama hizo, mashabiki wasema pengine wale walikula hela na baadaye wakaja kusimamishwa. Dabi hii inanuka rushwa. Kizinga, huu mchezo wenu nini huu?
Kwanza mimi simwamini Jemedari, Huruma, wote hao ni wachambuzi ambao mimi nasema ni wachambuzi wasiokuwa na adabu. Ni wachambuzi ambao hawauheshimu mpira huu. Wachambuzi hao hao ndio wachambuzi waliosema Yanga anakwenda kufanywa vibaya na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni wachambuzi ambao hawana adabu kwenye mpira huu. Ni wachambuzi ambao unaweza ukasema ni mchambuzi ambaye hatumii akili. Mchambuzi mwenye akili huwezi kusema dabi inanuka rushwa. Dabi inanuka rushwa maana yake nini? Hao wanatakiwa wakacheze kesho saa 11, waingie uwanjani wacheze. Hizo rushwa umeziona wewe, wewe TAKUKURU. Kwa hiyo hawa ni wachambuzi ambao kesho watakuja kugeuka.
Ni wachambuzi ambao hawatumii akili zao, ni wachambuzi ambao wanataka watengeneze kitu kionekane kitu hichi kimeenda sana kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa ni wachambuzi ambao mimi siwakubali hata kidogo. Huyo Huruma unayemsema wewe ni mmoja kati ya wachambuzi wa hovyo ambao hawana adabu kwenye mpira wa nchi. Wewe kama mchambuzi mkubwa uko kwenye kituo kikubwa cha redio, unashindwaje kuwa na adabu mbele ya mpira? Mpira huu wote tunaujua. Mpira unatakiwa uheshimu, kwa sababu mpira unachezwa na watu wote waliokamilika wenye miguu yao miwili. Alisema Huruma, Yanga wanakwenda kucheza na Club Africain Tunisia. Yanga mwisho wao umeisha.
Huruma
Lakini Huruma wewe akasema Yanga kaukosea heshima mpira. Akasema Yanga mwisho wao umekwisha. Lakini haukuwa mwisho wetu, ulikuwa mwisho wa wale Club Africain. Tulitolewa sisi, tuliwatoa. Ameukosea mpira heshima. Kwamba wewe hujui mpira, ungekuwa unaujua ungeuheshimu, kwamba Yanga wakienda kukaza kule wanaweza kafanya vizuri. Kwa sababu umeona tumetoka sare hapa, au kwa sababu ulikuwa unaona ngozi nyeupe Waarabu. Sasa hivi Waarabu wanaijua Yanga. Yanga Mwarabu yoyote akija anashikishwa adabu. Mwarabu kwako, sio kwetu sisi Dar es Salaam Young Africa. Tuna dawa yao. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu Jemedari mfuatilie sana, ni mtu ambaye haujengi mpira zaidi sana na uharibu mpira. Hey, nimeona hata namna alivyomzungumzia Dube kwamba Azam wameshinda kesi ya Prince Dube, wameshinda, ndio wamekwambia maamuzi ya Prince Dube, kesi yake iko kwenye mikono ya kamati ya TFF. Wewe ni nani pale?
anasema anatoa kodi
Wewe huyo huyo si ndo mtu ambaye anatoa kodi? Huyo huyo Jemedari si ndo mtu ambaye alifeli mtihani kwenye mitihani ya TFF? Salifeli. Sasa unatuambia nini wewe ambaye ni failures? Kwa hamna kitu, ni watu ambao mimi nasema ni wachambuzi wa hovyo ambao hawauheshimu mpira. Lakini kama unataka kuheshimu mpira, zungumza kwamba Simba ni mbovu. Na Simba msipokuwa makini, mimi kama Jemedari na washauri, msipokuwa makini na timu yenu hii, kilichowakuta kitakwenda kuwakuta. Kwa sababu sasa hivi Simba anapoingia uwanjani, hata awe anacheza na timu ya ligi daraja la kwanza, hawana pressure. Wale wanaokutana na Simba wote wamepoa, wanajua kabisa tunakutana na mtu wa kawaida, tunakutana na Simba asiyekuwa na meno. Sasa wale wanatakiwa wajiangalie wanakokwenda ni wapi. Basi sasa anashindwa kuwajenga kwa staili hiyo, unaanza kuongea kujihami, sababu yule tunamjua, hakuna asiyemjua kama Kolo yule.
Jemedari
Jemedari dunduka lilokwisha kazi ile.
lile
Ah, vibaya mno. Dunduka lilokwisha kazi. Kwa hiyo wanatakiwa wanaanza sasa kuangalia namna ya kutokea. Umeona kwamba rushwa, rushwa. Nani atoe rushwa? Una Stephane Aziz, una Clement Mzize, una Joseph Gwede. Yaani una kila idara imekamilika. Hata walioko benchi ukimwanzisha tu ana fiti. Mimi nakwambia hata namba 7 ukimpeleka, ukimweka Abutwalib Mshery acheze 7, Simba anakufa.
akacheze saba pale.
Metacha Mnata muweke beki ya kulia huko, wale wanakufa. Wanakufa, sio kwa Gamondi huyu.
Lakini watu wanasema dabi ipewe heshima yake. Pia Ally Kamwe alisema Simba sio wa kuibeza kivile kwa sababu wana wachezaji professional sana. Lakini wewe kiurahisi unasema hata Metacha akila winga Simba anapotea. Kwa nini?
Ile mind game alisema anawapamba, hataki kuwajaza sana kwa sababu anaachia maneno kidogo. Atawajaza baada ya game kuisha, atawananga vibaya mno. Umeelewa? Hapa sasa hivi anawaachacha kidogo, lakini ukweli ndio hivyo kwamba Simba ni mbovu na hawana hata, yani hawana hata mchezaji yoyote ambaye anaweza akasema kwamba atauvuka ule ukuta wa Dar es Salaam Young Africans. Hawana beki ambayo inaweza ikazuia ile safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans. Hawana viungo ambao wanaweza wakawasumbua viungo wa Dar es Salaam Young Africans. Hebu niambie sasa hivi unakwenda kumuona pale Jonas Gerald Mkude. Mkude sasa hivi amekuwa kama kijana mdogo. Mkude yuko kwenye mikono salama ya Master Gamondi. Dar es Salaam Young Africans kupitia uongozi wake, Engineer Hersi na wengine wameona kipaji hichi hapa. Katika nchi hii tuna namba 6 wawili. Namba 6 wawili, kuna Jonas Mkude, kuna Yusuf Kagoma. Ni bonge moja la namba 6. Wameona hii sio namba ya kupotea. Mkude huyu sio kwenda kucheza na Mungo Singida Bigi kama walivyopotea wengine walioachwa. Hii ni mali, huu ni mgodi. Ndio maana unamuona Mkude mpaka sasa hivi anaishi vizuri, amekuwa kama kijana mdogo. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameona kipaji hichi hakitakiwi kupotea. Bado ni mtu na ana uwezo wake. Ndio huyo hapo mimi nakwambia kesho akisimama dimba la juu Mkude, chini akisimama daktari wa mpira Khalid Aucho. Eh bwana, kushoto huko akisimama yeye Clement Mzize, kulia winga ya kulia akisimama Max Nzengeli, namba 9 pale Joseph Gwede, jitu lenye miraba yake. Oya, wale wasipokufa nyingi wale.
Tumalizie na hili sasa. Nipe kodi niondoke haraka haraka hapa. Siku zote mna dedicate kwa wachezaji, ila kwa nini siku hii mmededicate kwa wazee? Pengine Nipe ufafanuzi mzuri.
Safi sana. Kwa nini wazee? Na ili ikawe darasa kwa wengine, wale wote ambao mnakuwa na imani tofauti kuhusiana na hii ya kupewa wazee, naomba niwafundishe kitu kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni uongozi ambao ni bora sana kuwahi kutokea katika nchi hii kwenye uongozi wa mpira, uongozi ambao umesheheni vijana watupu, umeona. Lakini ukiachana na vijana, nyuma yao kuna wazee ambao wamekuwa wakitoa ushauri mbalimbali, hawawaachi wazee. Ni uongozi ambao umekuwa unagusa kila sehemu na watu wanapata kufurahi. Ni uongozi huu ambao umetupa thamani wa mashabiki. Tumekuwa tunapata ofa mbalimbali ya kuingia uwanjani bure, umeona. Japokuwa tukipewa ofa ya kuingia uwanjani bure, makolo ndo wanakuwa wa kwanza kujazana. Uongozi huu umekuwa unawapa thamani wachezaji wetu. Leo utaona kuna Pacome Day, tunakwenda kipakome Pacome. Ya unakuta kuna Ibra Baka Day, tunakwenda Kizanzibari Zanzibari. Umeona bwana, yani kila mchezaji imegusa. Kwa safari hii imeamua kuwagusa wazee, kuwapa heshima. Yani ile ni heshima wamepewa wazee. Kwa nini wamepewa heshima? Hiyo inaangaliwa na upande wa pili. Upande wa pili wamekuwa hawawapi thamani wazee. Na wakumbusha tu kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba ni hapo juzi tu, mkutano kabla ya kufanyika, wazee walitoa tamko kwamba ni wapi tumeona kuna tatizo kwenye klabu yetu. Sisi kama wazee na wanachama wa klabu ya Simba tunajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya mabadiliko katika mkutano ule. Mimi nikwambie wewe unayetazama, nenda kafuatilie ule mkutano wa Simba uliofanywa. Ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa na dhuluma kubwa mno, na ndio maana dhuluma haijawahi kuwa njema kwenye maisha ya mtu. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanapata tabu. Ule mkutano, wazee wa klabu ya Simba wale waliokuwa wametoa lile tamko walipewa mlango wa kutokea. Hakuna mzee hata mmoja aliyeingia kwenye mkutano ule, na ana haki ya kuingia kwenye mkutano. Alikunja kushoto akaambia mzee, uingii kwenu, ukileta kubisha bisha kuna virungu vya askari. Waandishi wa habari wote waliokuwa wamefika pale waliingizwa chumba fulani, wakaenda wakaambiwa kuleni kunyweni, mkitoka hapo msichukue habari hata moja. Kama wewe kweli unajua kwamba ule mkutano ulikuwa ni wa haki na salama, niambie uliona taarifa gani kwenye chombo gani cha habari ulichokiona wewe kwenye mkutano ule, ndio ujue kwamba ni dhuluma ilifanyika. Hakuna mwanahabari hata mmoja aliyechukua habari, zaidi ya wote waliambia shughuli ya kwetu, chumba hicho hapo, ingieni kuleni kunyweni. Kwa hiyo sisi tunagusa sehemu mbalimbali, ndio maana heshima hii wamepewa wazee. Wazee nao wamefurahi, wameona kwamba ni kiasi gani uongozi huu umekuwa unagusa nyanja mbalimbali, umekuwa unatuthamini. Baba, ukiwa ni mtu ambaye una roho safi na unawathamini wenzako na unatenda kazi vizuri, kila kitu kinanyoka. Uongozi wa Yanga kila unapokwenda, hususan mikoani, lazima ufike sehemu mbalimbali kutoa sadaka kwa watoto yatima, maskini ya Mungu. Watoto wanatuombea dua, jamani mshinde, mfanye hivi. Mwenyezi Mungu anatujalia, anatushushia neema zake. Kwa nini tusifanye vizuri? Kama uongozi unagusa kila sehemu, unawaona watoto yatima, unawapa chochote kitu sadaka, kwa nini tusifanye vizuri? Imewaona wazee. Ni juzi tu hapo wazee wametoka kula supu pale Jangwani. Sasa toka lini Simba unasikia kuna wazee wanaoitwa pale? Wazee wote wametengwa. Wakina Mwinyi Kaduguda wale, wakina sijui wakina nani nani, Simba wa Yuda wote hao wametengwa wale. Hawatakiwi hata kuonekana. Dhuluma tu. Na ukionekana unaongea ongea pale, wewe utaenda kubaya. Kuna watu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mechi ya kesho hawataiona kwa sababu ya kutetea nembo ya klabu yake. Hatoiona mechi ya kesho, atapewa tu matokeo. Ataambiwa bana, pole sana, sasa unaruhusiwa kutoka, nenda nyumbani. Wale waliosema hatoki mtu pale mpaka sasa hivi walishatoka na ushakula chuma zako nne kwenu.